Mambo vipi? Karibu kwenye Red Carpet ya VOA. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii kwenye Red Carpet tunamulika taasisi ya mitindo nchini Malawi, ushiriki wa Marekani na West Indies katika kombe la dunia la cricket, pamoja na habari zingine mbalimbali za muziki, sanaa na kadhalika. Lakini tuanze na habari za michuano ya BAL iliyofanyika na kukamilika hivi karibuni huko nchini Rwanda.
The 2024 Basketball Africa League champions are Petro Atletico de Luanda. Well, big congratulations to them, Q. What about that? That was some sensational final. The 2024 Basketball Africa League champions are Petro Atletico de Luanda. Well, big congratulations to them, Q. What about that? That was some sensational final.
Katika kona ya burudani, msanii Lady Gaga amezima tetesi za vyombo vya habari kuwa yeye ni mjamzito. Mwimbaji huyo machachari wa Born This Way na Just Dance alisambaza video yake wiki hii kwenye mtandao wa TikTok na nukuu inayosema, si mjamzito, niko gym nikilia tu kwa kujisikia vibaya, ikionekana akichukua maneno kutoka wimbo wa Taylor Swift Down Bad katika album The Tortured Poets Department. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, katika wimbo huo Swift aliimba "Now I'm bad crying at the gym." Kwingineko, pikipiki za zamani za jeshi la Marekani za Harley Davidson wiki hii zilishiriki kwenye maandamano ya barabarani katika kumbukumbu ya D-Day ya vita vya pili vya dunia, wakati majeshi ya muungano yalipoingia Ufaransa kupambana na majeshi ya Hitler. Wiki moja ya sherehe imepangwa kwa kizazi hicho kinachotoweka haraka cha wanajeshi wa shirika ambao walipigana katika fukwe za Ufaransa katika siku ijulikanayo kama D-Day miaka 80 iliyopita hadi kuangusha utawala wa Adolf Hitler na kuikomboa Ulaya huru kutoka kwenye udhalimu wake. Asubuhi ya Juni 6 mwaka 1944, majeshi ya muungano yalifanya shambulizi kubwa kwenye maeneo ya Ujerumani katika fukwe za Normandy huko Ufaransa. Na mashabiki wa filamu maarufu ya Star Wars walikusanyika kwenye alama ya Obelisk huko Buenos Aires siku ya Jumapili kuadhimisha mwisho wa mwezi Mei, ambao kwa mashabiki wengi unachukuliwa kuwa mwezi wa Star Wars. Wale waliohudhuria walihimizwa kuchangia vyakula visivyoharibika ili kusaidia wale walio na uhitaji. Licha ya hali ya hewa ya baridi na mvua kubwa, mashabiki hao walikwenda katika mavazi baadhi ya kutengenezwa nyumbani ya kufanana na waigizaji katika filamu ya Star Wars. Kwa sababu ya hali ya hewa mbaya, mpango wa kukutanisha pamoja mkusanyiko huo mkubwa wa mashabiki wa Star Wars haukufanikiwa, lakini mashabiki hawakukata tamaa na walipanga tarehe mpya ya mkusanyiko mwingine wa mashabiki wa Star Wars. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC. Na kwingineko, House of Xandria ni taasisi ya mitindo nchini Malawi, iko kwenye dhamira ya kuleta mabadiliko ya kijamii kwa kutengeneza nguo endelevu zinazohifadhi mazingira, huku ikiendesha kampeni kwa watu wenye ulemavu.
Red Carpet ilimtembelea mwanzilishi wake Xandria Kawanga katika jumba lake la mitindo katika mji mkuu wa Malawi, Lilongwe. Tumsikilize.
The House of Xandria ni jina kubwa linaloheshimika Malawi, ambako zinatengenezwa nguo za hali ya juu kwa wote, wanaume na wanawake. Mwanzilishi wake aliyejifunza kwenye Xandria Kawanga alipata umaarufu alipotengeneza nguo ambazo ni rafiki kwa mazingira.
From there, most people got because they're so used to seeing if you're a Malawian fashion designer or tailor, the only thing you can
Kwa hivyo kutoka wakati huo watu wengi walivutiwa kwa sababu wamezoea kuona kama wewe ni mbunifu wa mitindo wa Malawi au fundi cherehani, kitu pekee unachoweza kutengeneza kutokana na kitambaa cha kitenge.
Sasa jumba lake la mitindo linajivunia kuwavalisha watu mashuhuri na maafisa wa ngazi za juu kama mawaziri. Lakini kando na kutengeneza mavazi ya hali ya juu, Xandria pia anatumia mitindo kuleta mabadiliko ya kijamii miongoni mwa jamii mbalimbali. Anaendesha mpango unaojulikana kama kampeni ya All Shades of Beautiful ili kukuza na kuhimiza watu wenye ulemavu kuendeleza tasnia ya mitindo.
Basically, it's an initiative that is there to build.
Kimsingi ni mpango ambao upo kwa ajili ya kuwajenga wajasiriamali katika biashara ya mitindo, kujaribu kutoa mwanga wa mitindo kwa wabunifu wenye ulemavu ambao hawana soko au kuibuliwa vya kutosha ili watu wawajue na wanunue kutoka kwao.
We're trying to give exposure and a platform to fashion designers that do not have the access to the market or being exposed enough so people would know them and buy.
Xandria anasema eneo jingine la kuzingatia ni kutoa ujuzi wake kwa wabunifu wachanga na wajao ili waweze kupata nafasi yao katika tasnia ya mitindo inayokuwa nchini Malawi. Leo mashirika kadhaa yametambua mipango yake ambayo imemfanya kuteuliwa katika maonyesho mbalimbali ya mitindo na sanaa, huku akifanya kazi ili chapa yake isambae ulimwenguni.
Na mwezi Juni, Marekani na West Indies wanashiriki kombe la dunia la cricket T20. Licha ya umaarufu wake nje ya nchi, cricket bado haijulikani sana hapa nchini Marekani. Mwandishi wetu Muhammad Atif anayo taarifa zaidi kuhusu swala hilo. Tupate mambo.
Kwa mara ya kwanza Marekani na West Indies kwa pamoja wataandaa kombe la dunia la T20 la kriketi la kimataifa kwa upande wa wanaume. Watazamaji wa Marekani wataona mchezo huo ambao ulianzia Uingereza na unatawala katika mataifa kama India, Pakistan na Australia. Katika mechi ya ufunguzi, Marekani itamenyana na timu mpya ya T20 ya Canada. Kapteni wa timu Monank Patel ana uhakika wa ushindi.
We played like 5 games and
Tulicheza mechi kama tano, tulishinda michezo yote dhidi ya Canada. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya vizuri sana. Tutakuwa tukicheza dhidi ya timu za juu katika kundi letu.
Kriketi nchini Marekani imekuwa ikiendeshwa na jumuiya inayokuwa ya watu kutoka Asia Kusini. Mashabiki wanasubiri kwa hamu mchuano mkubwa zaidi wa kriketi kati ya India dhidi ya Pakistan Juni 9 mjini New York. Tiketi ziliuzwa zote papo hapo.
The best thing we could have done
Jambo bora zaidi ambalo tungeweza kufanya kuwa katika jamii ya Wahindi na Wapakistani hapa New York, na hapa kusingekuwa na mahali pengine pazuri kuliko New York kuandaa mechi hii.
I've been able to meet the community.
Nimefanikiwa kukutana na jamii, kuna msisimko mwingi, wanafuraha kuhusu mashindano haya na pia hasa mechi ambayo ni mechi kubwa ya michuano hiyo.
Kriketi kwa kawaida ni mchezo mrefu, ila umebadilika kuwa na mfumo unaotumia muda mfupi katika mfumo uitwao T20. Muundo huo wa kasi wa saa 3 unaojulikana kwa jina hilo ulianzishwa mwaka 2003 na umevutia watu ambao hapo awali walikwepa kriketi kutokana na urefu wake. Wapenzi wa kriketi wanatumai hii itasaidia mchezo huo kukua zaidi nchini Marekani.
Cricket in America.
Cricket nchini Marekani inaweza kuleta mabadiliko makubwa, hasa mfumo wa T20, kwa sababu tunajua nchini Marekani wanataka kila kitu kumalizika kwa haraka sana. Hivyo tuna matumaini michuano hii ya T20 itakuwa na mafanikio.
Timu ya Marekani ina matumaini kwamba mashindano hayo yataibua shauku ya mchezo wa kriketi miongoni mwa Wamarekani wote.
It's all pretty surreal, to be honest.
Ni kama ndoto kwa kweli.
Look, I think it's hugely exciting, not just for myself and the guys in the USA team, but I think cricket globally as well.
Nadhani inasisimua sana, si kwa ajili yangu tu na vijana katika timu ya Marekani, lakini nadhani kriketi duniani kote pia.
Iwe wewe ni shabiki wa kriketi maishani mwako au mpya kwa mchezo huo, kombe hili la dunia la T20 linaahidi msisimko, mvutano na matukio yasiyosahaulika. Kutoka kwenye mapigo makubwa kufikia maili 90 pamoja na kasi ya mpira hadi kumaliza kwa mvutano mkali Homa ya kriketi inatazamiwa kuikumba Marekani.
Na wabunifu wa mitindo asili walikusanyika Amerika Kusini Magharibi kusherehekea mavazi na ubunifu katika wiki ya mitindo ya Wamarekani wa huko. Gustavo Martinez Contreras anayo taarifa hiyo kutoka Santa Fe kule New Mexico. Tupate vitu.
Wakikumbuka yaliyopita na kuzipokea simu zijazo, wanamitindo wazawa waliuteka mji wa Santa Fe ili kushona mitindo ya kihistoria katika wiki ya mitindo ya Wamarekani wa asili ya kwanza kabisa. Mitindo ya kiasili ndiyo bidhaa kuu ya soko la Wamarekani hao wa asili la kila mwaka la jiji hilo, lakini mtayarishaji wa maonyesho Amber Down Beer Rob alisema ni wakati wa tukio la kipekee ili kuonyesha vipaji vya wabunifu wa kiasili na kuangazia wakazi asilia wa bara hilo.
Contemporary Indigenous artists and fashion don't get the recognition or the footprint or the representation that it needs to have, especially considering the history of Native North American art, design, culture, and the history of what we now call Canada and the United States.
Wasanii wa kisasa na wanamitindo wa kiasili hawatambuliwi wala kupata uwakilishi wanaohitaji, hasa kwa kuzingatia historia ya sanaa ya wenyeji wa asili wa Amerika Kaskazini, muundo, utamaduni na historia ya kile tunachokiita sasa kwamba ni Canada na Marekani.
So the representation of Indigenous arts in all of its facets needs a larger, wider footprint that does not exist.
Mizizi ya ubunifu Himikalas Pam Baker inatokea katika mataifa ya kwanza ya Canada, Squamish, Kwakwaka'wakw na Tlingit. Ameona mandhari ya mitindo ya kiasili ilikuwa katika mikusanyiko midogo midogo miongo kadhaa iliyopita hadi maonyesho kama hayo ambayo yanaangazia tajiriba ya wenyeji.
I think every designer you talk to, their pieces all tell a story of their history.
Nadhani kila mbunifu unayezungumza naye, kazi yao yote inasimulia hadithi ya historia yao.
So coming together, showing myself from the Northwest Coast, then you have somebody from Toronto, then you have somebody from all over Turtle Island.
Kwa hivyo tukikutana, nikijionyesha kutoka pwani ya kaskazini magharibi, na kisha una mtu kutoka Toronto na una mtu kutoka kote kisiwa cha Turtle, itakuwa utambuzi mzuri wa sanaa ya asili kutoka kisiwa cha Turtle, Amerika Kaskazini.
It's going to be a great recognition of the indigenous art from Turtle Island, North America.
Wabunifu hawakujiweka kando na taarifa za kijamii. Umati ulifurahia kile mbunifu wa Dine Carrie Wood aliita muonekano wa mshikamano unaoonyesha mchanganyiko kati ya Dine na mila za Wapalestina, huku mwanamitindo Edwin Feltzer akicheza wimbo katika lugha yake ya asili ya Tewa.
By weaving together our two cultures through our clothing, I wanted to show how similar we are in what's happening right now.
Kwa kuunganisha tamaduni zetu mbili kupitia mavazi yetu, nilitaka kuonyesha jinsi tunavyofanana na kile kinachotokea hivi sasa.
Because from the way I see it, what's happening now in Palestine is what happened here
Kinachotokea sasa huko Palestina ndicho kilichotokea hapa Marekani kwa wazawa.
in the U.S. to indigenous people.
Sherehe hii ya usanii wa kiasili pia iliwavutia wasanii wa filamu. Mwigizaji wa Hollywood Wes Studi alisema hakuwahi kufikiria hii inawezekana kutokea.
If you had asked me if there's going to be a fashion week of Native American fashion, even 15 years ago, I would have said, ah, you're crazy.
Iwapo ungeniuliza kama kutakuwa na wiki ya mtindo wa Marekani wa asili hata miaka 15 iliyopita, ningesema wewe una wazimu.
But, you know, here it has come about simply because natives have started putting their hearts, their integrity, their dreams and their visions out there for the public to see.
Wakiweka mioyo yao, uadilifu wao, ndoto zao na maono yao huko nje ili umma uone. Kwa hiyo sisi si jamii inayoonekana tena na watu waungwana, wekundu ukipenda.
So we are no longer the invisible race of noble red men, if you will.
Mbali na onyesho hili, waandaaji wanasema wabunifu wa Marekani wa asili wataendelea kujiunga na soko lao la kila mwaka ili kuwapa walimbwende wao na mitindo yao majukwaa mapana zaidi.
Naam, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Zulia Jekundu au Red Carpet kwa siku ya leo. Mtazamaji, asante kuungana nasi kwa habari zaidi za burudani. Tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au pia kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.